Yes, GIGYMONEY bwana na Anko T bifu linazidi kushika kasi. Bifu linazidi kuwa la moto. Yes, yani nikisema la moto namaanisha bifu linawaka kweli kweli. Ya, unakumbuka Anko T bwana na GIGYMONEY wameanza bifu lao kama masiara tu, ugomvi ugomvi hivi hapa na pale, maneno maneno vya chini chini. Lakini bwana Gigi ameingia TikTok live na kuongea kwamba kuwa Anko T anamfuatilia yeye kwenye ndoa yake. Sasa afanye mambo yote lakini sio kwenye ndoa yake, kwa sababu ndoa bwana ni jambo la heri na ndoa ni jambo kubwa. Kwa hiyo masiara, kila kitu, mautani, maugomvi yawe baina ya kwake yeye na Anko T tu, wasifike kwa mume, wasifike kwenye maisha ya ndoa. Sasa kiukweli bwana, hili swala liko vibaya ukizingatia sasa hivi mambo ni mengi, ukizingatia sasa hivi bwana kila kitu kinakwenda kasi sana. Na Anko T mwenyewe bwana jana ameposti video Instagram akizungumzia kuhusu mwanamke toleo la kwanza, jinsi anavyotakiwa kuwa. Yaani Anko T bwana amekuwa ni mwanaume fulani hivi ambaye ana vitu vitu fulani hivi vya ukike ukike. Sasa kiukweli inaumiza na inakera. Yeye bwana jana Anko T amesema mwanamke toleo la kwanza anatakiwa awe, cha kwanza kabisa au kigezo namba 1, awe hana mikopo. Yaani mwanamke toleo la kwanza asiwe anakopa kopa. Si unanielewa vizuri? Yaani inamaanisha labda ni vigeti au ni benki au ni wapi. Yaani mwanamke toleo la kwanza anatakiwa ajiamini. Kama ni pesa awe anatafuta mwenyewe, kama ni pesa awe anatafuta za halali, sio za mikopo. Kwa hiyo bwana, hiko ni kijembe cha kwanza akamtumia GIGYMONEY, kwamba kwa GIGYMONEY ana mikopo, maana yake GIGYMONEY anakopa sana, kwa hiyo haruhusiwi au hana hadhi ya kuwa mwanamke toleo la kwanza. Lakini pia Anko T bwana amefikia stage na kusema kwamba kwa mwanamke toleo la kwanza pia kigezo chake anatakiwa pia asiwe anapigwa pigwa. Yaani sio wewe una mumeo au una bwana wako au mwanaume wako akawa anakupiga tu mara anakuvimbisha mara hivi na hivi, alafu bado unaendelea kung'ang'ania. Yaani kwa maana mwanamke toleo la kwanza bwana usiwe unapigika sana na mumeo. Yaani sura linavimba vimba. Sasa hiyo watu wengi imewashangaza na wameichukulia tofauti kidogo, na ukizingatia sasa hivi GIGYMONEY ameolewa na wao wana bifu. Sasa watu wanajiuliza, je, GIGYMONEY amepigwa na mumewe au wana ugomvi au ni hivi? Lakini story ni kwamba hawa bifu lao bwana wanalifanya linakuwa kubwa, lakini sio kubwa sana. Kama kaa chini wakitulia na kuongea huenda wakalimaliza na mambo mengine yakaendelea. Sasa tunamjua GIGYMONEY akili zake, tunamjua hana akili, kwamba kwa sijui sasa hivi itakuwaje baada ya kuolewa, lakini akili zake kidogo zimechenga. Lakini Anko T bwana analitafuta na analitafuta atalipata. Tusubirie majibu ya GIGYMONEY baada ya Anko T bwana kutaja vigezo vya mwanamke toleo la kwanza. Hatujui kama ana mikopo Gigi au hana, lakini Anko T bwana ametoa vigezo. So nikukumbushe tu, hii ni Bongo Side. Kama hujasubscribe basi subscribe, share, comment na like ili usipitwe na habari moto moto kutoka Bongo na habari ambazo ni za uhakika na ni za kweli. Okay, see you till next time.